Karibu tena. Viatu hupata uchafu wa kila aina, manake vinakanyaga maeneo tofauti: chooni, matope, mitaro ya maji taka na kadhalika. Sasa ukipewa kazi ya kuosha viatu ambavyo hujui vimepitia wapi, utaifanya? Raymond Ofula ni mwigizaji wa kuheshimika humu nchini na wengi wetu tumekuwa tukimtazama katika vipindi mbalimbali. Sasa leo tulimpa kazi ya muosha viatu. Je, aliiweza? Jibu kamili ni katika makala yafuatayo ya Jasho Langu. Kila watu wanapotembea jijini, viatu vyao huonekana vimeng'ara. Lakini kwa wale ambao hutoka nyumbani kwa haraka au kupata vumbi kwa viatu kabla ya kufika wanakokwenda, vibanda vya waosha viatu huwa afueni kwao. Kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, mwosha viatu huwa tayari kumsafisha anayehitaji huduma yake.
Customer akishatoka ndio tunatoka.
Na kama ulidhania kazi hii ni rahisi inayochukua muda mfupi, huenda ukawa na mtazamo tofauti ukimwona mtu ambaye hajazoea kazi hii akiifanya. Raymond Ofula ni mwigizaji ambaye ametumbuiza Wakenya na hata ulimwengu mzima kwa miaka mingi katika vipindi na filamu mbalimbali.
I heard about your grandmother.
Na mara nyingi huigiza mtu tajiri tena mkali
Go to the Bible and get ready and go to school. Why are you still in bed?
Daddy, I want to stay home.
Oh, and I want to be the president.
kwa maneno na sura. Lakini leo tulimpa jukumu ambalo hata katika uigizaji wake hajawahi kulifanya: kupiga viatu rangi.
Sasa mimi leo ndio nakuhudumia, eh?
Kwa kazi hii kufanyika, lazima kuwe na mteja.
Nataka usafishe vizuri, eh? Okay, sawa kabisa.
Na mara moja kazi ikaanza. Alianza na maji na kupangusa viatu vya mteja huku mteja akisoma gazeti. Rangi aliipaka kwa ustadi wa hali ya juu.
Ni kazi ambayo
Alisugua vilivyo hadi kiatu kung'ara.
haihitaji umakini, eh?
Wakati huu wote mteja anasoma gazeti na Ofula naye akihema kwa uchovu. Waosha viatu wengine wanaendelea na kazi hii kana kwamba Raymond ni mmoja wao, lakini katika fikra zao walikuwa na mtazamo tofauti.
Sikuwa najua mtu akivaa koti na tai hivi anaweza fanya kazi kama hizi,
Baada ya kumaliza kazi ya leo, Ofula anapokea posho lake.
Fikiri uko sawa. Sawa sawa.
Huku wenzake wakiwahudumia wateja, Ofula anatueleza jambo jipya alilogundua kuhusu kazi hii.
Hivi kuinama namna hii nilikuwa nafikiria ingenichukua kama dakika 2-3 hivi niwe nimemaliza, lakini imenichukua muda mrefu sana, imenitoa jasho hata.
Na mbali na kuinama, saa zingine waosha viatu hupata changamoto zinazoweza kuepukwa.
na kuwe mtu mwenye uko tayari kukaribisha customer na kudeal na customer tofauti tofauti. Kuna wale wengine wako na hasira, kuna wale wengine unajua vile watu tofauti, unajua vile una deal na wao.
Kama huyo mtu yuko hapa kutoka asubuhi mpaka jioni akiinama hivyo hivyo, ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Kwa hivyo kazi yake inafaa kuheshimiwa.
Na kwa vijana wanaolia kukosa kazi, mwito ukawa huu.
Kazi ni kazi, bidii yako ndiyo itafanya tofauti kati yako na yule mwingine. Ukitilia bidii utapata customers watakuwa wanakuja kwako wewe kuliko yule mwingine ambaye ni mvivu.
Pesa ni pesa. Ukishafanya kazi umepata pesa yako, unaweza kama mtoto ni mgonjwa unaweza peleka hospitali, unaweza lipa nyumba rent, unaweza leta chakula. Haijalishi ati pesa umetoa wapi, bora tu siwe ya wizi.
Ndio hivyo basi, usione kazi ya mwenzio ukaidharau, kwani ni juhudi yake katika kujenga nchi. Mashirima Kapombe, KTN Leo, makala ya Jasho Langu.